Leo tunajifunza, kumbuka tuko kwenye majira ya kuyatafuta mapenzi ya Mungu au divine direction mwezi huu wa tatu, na leo nitazungumza namna ya kusikia sauti ya Mungu, lakini nitazungumza na wewe vitu fulani ambavyo kama sehemu yangu ya utangulizi ninajua ya kwamba utabarikiwa pamoja nami katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi wameendelea kuona mkono wa Mungu kwenye maisha yao? Wangapi wameendelea kuona mkono wa Mungu kwenye maisha yao? Amen, amen. Kwenye kitabu kile cha Isaya 33 mstari wa 6, Biblia inasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara. Ni Isaya 33 mstari wa 6 anasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara na za wokovu tele na hekima na maarifa, kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Nataka nikwambie kwa nini nimesoma mstari huo, ni kwamba kama kuna kitu unaweza tafuta katika ufalme wa Mungu ni kuendelea kuwa na hekima na maarifa ya Mungu. Unapoendelea kuwa na hekima na maarifa ya Mungu, maisha yako yanakuwa na ladha. Maisha yako yanakuwa na ladha. Mgeukie mwenzako mwambie maisha yako yanakuwa na ladha. Haleluya. Hekima anasema nyakati zako zitakuwa imara, nyakati za kukaa imara. Kwa nini? Kwa sababu za wokovu tele. Kwa sababu gani? Na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Unapoamua kutafuta uso wa Mungu, kumcha yeye, Biblia inasema kumcha Bwana ni mwanzo wa maarifa na hekima. Kuna namna fulani unapoanza kutafuta uso wa Mungu kwenye maisha yako, Mungu anakupa maarifa na anakupa hekima. Na akikupa hekima hakutawahi kushindwa, huwezi kushindwa na jambo lolote kwenye maisha yako. Sema haleluya. Sema haleluya. Na ndio maana utaona huwezi kuwa na maisha yenye nguvu au yenye uwezo au yaliyo imara ikiwa hauna maarifa ya neno la Mungu. Na ndio maana wakati tunapoendelea kujifunza mambo haya namna ya kusikia sauti ya Mungu, lengo lake ni kukujaziliza maarifa. Kwa sababu ni kupitia maarifa ya neno la Mungu siku zako zinakuwa imara. Nyakati zako zinakuwa zimejawa na wokovu. Kwani leo watu wameanguka au wameingia kwenye njia au wameangukia kwenye hasara ni kwa sababu hawakuwa na maarifa ya neno la Mungu. Na ninakuambia utakapokuwa na maarifa ya neno la Mungu, sioni ukipotea tena katika jina la Yesu. Inasema sioni ukipotea tena katika jina la Yesu. Sasa moja ya maarifa ambayo nataka nikupe leo, unapoanza kujifunza namna kusikia sauti ya Mungu, mojawapo ya tabia unaopaswa kuwa nayo ni unyenyekevu. Sema unyenyekevu. Sema unyenyekevu. Nasema unyenyekevu kwa sababu ni angalia kwenye kitabu cha Zaburi ya 25 mstari wa 14. Biblia inasema siri ya Bwana iko kwao wamchao. Kwa hiyo tunaona kwamba hiyo ni moja ya quality au ni moja ya vigezo unapotaka kupata siri ya Bwana ni kwao wamchao. Alafu anasema naye atawajulisha agano lake. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Atawajulisha. Unyenyekevu unamsukuma mtu kumcha yeye, kumtegemea yeye. Tuliona andiko moja inasema iko njia ionekanayo machoni pa mtu kwamba ni sawa, lakini mwisho wake ni maangamizo. Unaweza kuwa na vigezo vyote vya kufanya jambo, lakini Mungu hataki ulifanye hilo jambo. Tulikuwa naulizana na mke wangu kuna kitu tamani kufanya, lakini nikamwambia wakati tunawasiliana, nikamwambia kitu cha muhimu hapa ni tuingie tena kwenye maombi kuuliza direction ya Mungu. Unaweza kuwa na sababu zote za kufanya kitu fulani, lakini kama haufuati, yani kama huna unyenyekevu, utapata kile kiburi cha kufikiri wewe unajua mambo yote. Haleluya. Lakini leo sioni wewe ukiwa katika hilo fungu katika jina la Yesu. Inasema sioni hilo kuwa ni fungu lako katika jina la Yesu. Anasema siri ya Bwana iko kwao wamchao. Mgeukie mwenzako mwambie siri ya Bwana iko kwa wale wanaomcha.
Kwa nini mtumishi wa Mungu Musa alitembea na maelekezo ya Mungu? Kwa nini Mungu alikuwa akisema na Musa? Zinaweza kuwa sababu mbalimbali ambazo zilimfanya Mungu akamchagua Musa kuliko Haruni, lakini nataka nikuonyeshe moja ya sababu ambayo ilimfanya Musa akaweza kuwa anapata siri za Bwana. Angalia kwenye kitabu cha Kutoka, mimi kitabu cha Hesabu 12, angalia mstari wa 3. Hesabu 12, angalia mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema basi huyo mtu, yani huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza, ngoja nikusomee kwenye Biblia ya Kiingereza hapa, utaona ya kwamba hilo neno analosema kwamba alikuwa mpole anamaanisha nini? Ngoja nikuonyeshe kwenye kitabu kile cha Hesabu 12, nikuonyeshe hapa kwenye Biblia ya Kiingereza inatumia neno gani pale. Kwenye King James anasema, now the man Moses was very meek. Unaona hilo neno meek? Anasema above all the men which were upon the face of the earth. He was very meek. Neno meek manake ni mnyenyekevu. Musa alikuwa mnyenyekevu kuliko na sasa sijui ningekuwa sio Biblia tungeweza kushindana nayo. Hello? Lakini kwa nini Mungu anasema Musa alikuwa mnyenyekevu kuliko wanadamu wote? Maana alikuwa na vipimo. Mungu si anajua moyo wa kila mtu. Imagine Musa anaongoza taifa kubwa kama lile na watu milioni 2, alafu bado anaendelea kuwa mnyenyekevu kuliko hao wote, na ni kiongozi. Mungu atusaidie sana. Nachotaka kuambia nini? Angalia mstari wa 4. Bwana akanena ghafla na Musa. Basi kwa sababu hawezi kusema hayo maneno hapo juu kama hayana uhusiano na hiyo mstari unaofuata. Biblia inasema basi huyo mtu Musa alikuwa mpole sana, au alikuwa mnyenyekevu zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam kuambia, tokeni nje ninyi watatu mwende hemani kukutania. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Moja ya kitu kitakusaidia uweze kusikia sauti ya Mungu ni unyenyekevu. Nimeona wakati jambo hili kubwa limetupata wakati huu wa msiba wa Mheshimiwa Rais, utaona hapo kuna watu wanaanza kujifanya wao walikuwa watabiri. Halo? Kila mtu anaweza kujaribu kutundika kilipu chake kuonyesha kwamba alitabiri kwamba kifo hiki. Mbona hamkuwa mmetabiri kabla? Hello? Sema point. Hiyo ni kiburi. Wakati mwingine unataka kuwaonyesha watu kwamba Mungu huwa anasema. Mbona huku kama ulikuwa ni mwamba na kwamba unasikia sauti, mbona hukusema mwanzoni? Kwa nini unasema sasa? Ili tujue kwamba wewe ni nabii au wewe unasikia sauti kuliko wengine wote. Kiburi ni hali ile arrogance, au kiburi ni hali ya kutaka kukaa mahali ambapo siko Mungu amekuweka. Kutaka kukaa kwenye kiwango ambacho sio Mungu amekuweka. Sababu nimeangalia na ninajiuliza sana maswali mengi. Hello? Nachotaka kuambia hapa mtu wa Mungu, unataka kusikia sauti ya Mungu, endelea kuwa mnyenyekevu. Mimi nimekaa na nimetembea sehemu mbalimbali, nimekutana na watu wa kawaida kabisa ambao ukiambiwa yale ambayo Mungu anawatumia hata unaweza kuwa mnyenyekevu, kwa sababu pengine hata hawana kanisa, pengine hata hana watu ambao wako mbele yake, lakini angalia mambo ambayo Mungu anawatumia kuyafanya ni makubwa sana. Wangapi wamekutana na watu wa namna hiyo? Akikwambia jambo uwe makini sana. Wangapi walibarikiwa na yule mtu wa Mungu alitembelea Jumapili? Wangapi walijifunza kitu? Hata kuongea unaona ana jinsi ambavyo alivyo. Ukiangalia mwili wake unaona jinsi alivyo, lakini ana kitu cha Mungu ndani yake. Hello. Unataka kutumika na Mungu, Mungu anaweza tumia mtu yoyote. Kile cha Jumapili sijui umejifunza nini, lakini moja ya kitu nikimwangalia najifunza kwamba Mungu anaweza tumia mtu yoyote.
Usijifanye una miguu miwili mizuri na una sauti nzuri ya kuongea na mpangilio ukafikiri ya kwamba nisikilize, ukafikiri kwamba hiyo ndio kigezo cha kwamba Mungu anaweza kutumia. Mungu anaweza tumia mtu mwingine yeyote. Halo. Nasema halo. Nasema halo. Nataka nikwambie, unataka kusikia sauti ya Mungu katika mwezi huu wa tatu na kuendelea, uwe mnyenyekevu ndani yako. Mgeukie mwenzako mwambie uwe mnyenyekevu ndani yako. Haleluya. Angalia mstari wa Biblia inatuambia kwenye kitabu kile cha, nikusomea andiko lingine hapa, mstari wa 8. Angalia mstari wa 8. Anasema mstari wa 7, sivyo kwa mtumishi wangu. Labda nikusomee mstari wa 6. Anasema kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Hiyo ni Hesabu 12. Kisha yani Mungu anawaambia kina Haruni na Miriam. Kisha akawaambia, sikilizeni maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Angalia, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Pale juu alitangulia kusema yeye ni mnyenyekevu kuliko wote. Hapa anasema ni mwaminifu katika nyumba yangu, manake yeye ananicha mimi katika nyumba yangu. Kuna mtu anaelewa anachozungumza? Angalia mstari wa 8. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana yake wazi wazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa? Haleluya. Nataka nikwambie hichi ni kitu kigezo namba 1. Unataka mojawapo ya kigezo, unataka kuisikia sauti ya Mungu, lazima ujifunze kuwa mnyenyekevu. Sema nitakuwa mnyenyekevu kuanzia leo katika jina la Yesu. Sema nitakuwa mnyenyekevu kuanzia leo katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nataka uone faida za kuwa mnyenyekevu. Moja, unapata neema. Ukiwa mnyenyekevu, neema ya Mungu inaongezeka kwenye maisha yako. Neema ya Mungu inaongezeka. Angalia Yakobo 1:6 anasema mtu akipungukiwa na hekima na aombe, kwenye ule mstari wa 5. Lakini mstari wa 6 anasema ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lilochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. You see, unapokuwa unamuuliza Mungu, kwa sababu hekima maana yake unatamani kujua nini cha kufanya. Sasa anasema ukiwa kwenye huo mlolongo lazima uombe kwa imani. Anasema mtu yoyote anayeomba na mashaka anakuwa kama wimbi linalopeperushwa. Lakini mtu akiomba kwa imani, huyu anapata hekima. Ukisoma ule mstari wa 5. Sasa nachotaka uone ni kwamba ukianza kuomba kwa imani, kumuuliza Mungu juu ya jambo lolote linalohusiana na maisha yako kwa imani, uwe na uhakika neema itashuka juu yako, kwa sababu Mungu atakupa neema ya kujua nini cha kufanya mbele yako. Sema haleluya. Na ndio maana tunasema faida namba 1 ya kuwa mnyenyekevu na kusikia sauti ya Mungu, mojawapo unapata ile neema. Bwana asifiwe. Lakini faida ya pili, unapata ukuu. Kwa nini Musa? Tumeona hiyo kwenye kitabu cha Hesabu 12, tunaona pale jinsi ambavyo Mungu alimpandisha kiwango Musa. Alimpandisha kiwango Musa kwa sababu ya kuwa mnyenyekevu. Unapokuwa mnyenyekevu, Mungu akianza kusema na wewe, ghafla unaanza kupanda viwango. Ghafla unaanza kupanda viwango. Ghafla unaanza kwenda kwenye viwango vingine. Na hilo likawa fungu lako katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini pia faida nyingine, unapata maongozi au ile ufunuo na maongozi ya nini cha kufanya. Unapokuwa mnyenyekevu, ghafla Mungu anaanza kufahamisha. Anasema kwa Musa nitaongea mdomo kwa mdomo. Tena yeye ataona hata ataniona, ataona hata umbo langu. Angalia kwenye Zaburi ya 25 mstari wa 9. Zaburi ya 25 mstari wa 9 anasema wenye upole atawaongoza katika hukumu. Unaona hilo neno? Wenye upole atawaongoza katika hukumu. Wenye upole atawafundisha njia yake. Anasema njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikalo agano lake na shuhuda zake. Lakini nataka uone hapo, wenye upole ataongoza katika hukumu. Zaburi ya 25, ngoja nikusomee kwa Kiingereza. Zaburi ya 25 anasemaje pale? Zaburi ya 25 anasema mstari ule wa 9. Zaburi ya 25 mstari wa 9 anasema hivi, the meek will he guide in judgment. Anasema the meek will he guide in the judgment, and the meek will he teach his way. You see, mnyenyekevu atamuongoza katika njia zake. Kwenye hukumu manake atakuwa anamuongoza kufanya mambo ambayo anapaswa kuyafanya. Kuna mtu anaelewa anachozungumza hapa? Sema ninakuelewa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Wangapi wanatamani kupata Mungu awasaidie kuhukumu mambo yaliyo mbele yao? Anasema wenye upole watahukumu. Anasema Bwana wenye upole atawaongoza katika hukumu. Haleluya. Kwa hiyo maana yake ghafla unaanza kupata maongozi ya nini cha kufanya. Lakini faida nyingine ya nne, unapokuwa mnyenyekevu Mungu anakusamehe. Wakati mwingine hata unapokuwa umekosa, Mungu anakurehemu. Angalia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 21 mstari wa 27 na 28. Angalia Wafalme wa Kwanza mlango wa 21, 27 mpaka 28. Biblia inasema, ikawa Ahabu aliposikia maneno hayo, aliyararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Biblia inasema akaenda kwa upole. Neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, uone jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhili mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za wanaye nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake. You see, unapokuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, Mungu anakusamehe. Haleluya. Wangapi wananielewa ninachozungumza hapa? Unapokuwa mnyenyekevu, Mungu anakusamehe. Kuna masamaha ya Mungu yanapita kwenye maisha yako. Ukiona mtu asamehewi na Mungu, maana yake amekuwa na kiburi. Hello? Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Nimeona watu wengi wakipata madhara kwa sababu wao wamekuwa na kiburi. Mungu angependa mimi, kuna wakati inapotokea nimefika mahali labda kuna kitu nimemkosea Mungu, labda kuna jambo aliniambia nifanye sikulifanya, au kuna kitu nimejichanganya. Mara moja huwa naenda kama ni ukiri kwa mfano, namwambia Mungu unisamehe kwa upumbavu wangu na ujinga. Sasa ninajua ya kwamba ukiri mbaya unaniletea madhara, lakini nimekiri hapa tofauti. Naomba unisamehe kwa ujinga wangu na upumbavu niliofanya. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unataka kutokujifanya wewe uko sahihi wakati tayari unajua hicho ulichokifanya sio sahihi. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Maisha ya kutembea na Mungu ni maisha ambayo ni ya kimahusiano yako wewe binafsi, sio kigrupu. Kuna watu wanafikiri maisha ya Kikristo ni ya kigrupu. No. Ndio maana huwa tunatangaza watu kuja kwenye ibada ya katikati ya wiki. Kuna mwingine anaweza asione umuhimu, lakini anaishi kwa neno moja, na siku akipata dharura Jumapili, ina maana ameishi kwa neno moja, labda unakuta kwa wiki, mwezi mzima. Neno alilopata Jumapili hii moja. Hawezi endelea vizuri kwenye maisha yake. Na hiyo yote inakuwa ni kiburi. Hello? Lakini unaporudi kwa Mungu ukajua, Mungu akishaona kwamba ndani yako umefika mahali unasema kwa hakika haya ambayo ninayafanya nayafanya kwa sababu Mungu nimekukosea, naomba unisamehe. Ninaomba unisamehe. Nimefanya kweli na naomba unisamehe, unirehemu. Mungu anachokifanya na kusamehe. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa hiyo faida nyingine ya nne, unapokuwa mnyenyekevu Mungu anakusamehe. Ahabu alikuwa amemkosa Mungu. Na moja ya story ya Ahabu, nafikiri ni moja ya homework unaweza ifanya, kasome maisha ya Ahabu. Ahabu alikuwa na maisha ya kupanda na kushuka ya ajabu ajabu. Haleluya. Lakini hapa tunaona Ahabu anachagua fungu la kunyenyekea mbele za Mungu. Na Mungu ni mwingi wa rehema na neema.
Mungu anarudi kwa mtumishi wake Elia Mtishbi, anamwambia Mtishbi, yule ni sawa ulitabiri, lakini yule amejidhiri. Kujidhiri manake amenyenyekea mbele zangu. Mungu akupe hiyo tabia katika jina la Yesu. Inasema Mungu atupe hiyo tabia katika jina la Yesu. Na jambo la mwisho au faida ya mwisho unaoipata unapokuwa mnyenyekevu, Mungu unakuwa rafiki wa Mungu, unakuwa rafiki wa Mungu, unakuwa rafiki wa Mungu. Wangapi wangetamani kuwa marafiki wa Mungu? Nasema wangapi wangetamani kuwa marafiki wa Mungu? Haleluya. Angalia Zaburi ya 138, unakuwa rafiki wa Mungu. Zaburi ya 138 mstari wa 6 na kuendelea. Biblia inasema ingawa Bwana yuko juu, amuona mnyenyekevu. Ingawa Bwana yuko mbali kule mbinguni, lakini kutokea pale juu anamuona mnyenyekevu. Ingawa Bwana yuko juu, lakini anamuona mnyenyekevu. Ingawa Bwana yuko juu, amuona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Na ndio maana swala la unyenyekevu, hakuna mtu anaweza kukupima akajua wewe ni mnyenyekevu. Okay, kuna matendo machache unaweza kufanya ikaonekana kama ni mnyenyekevu, lakini inawezekana ukayafanya, lakini ndani wewe sio mnyenyekevu, una kiburi. Wangapi wanakubaliana na mimi? Mtoto mmoja aliambiwa akae na baba yake kwenye meza wakati walikuwa wanakula, akamwambia akae chini. Lakini yule mtoto akamwambia, akamlazimisha akae, na kweli akakaa, lakini akasema hata kama unaona nimekaa, lakini ndani nimesimama. Unaona nimekaa, lakini ndani nimesimama. Na kuna watu wengi wa jinsi hiyo, unawaona kama kwa nje wamekaa, lakini ndani wamesimama. Mungu akupe neema ndani pia ukae katika jina la Yesu. Nasema ndani ya moyo wako pia uwe mnyenyekevu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Anasema ingawa Bwana yuko juu, anamuona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Mstari wa 7, nijapokwenda kati ya shida ataniuisha. You know, utaunyosha mkono juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atanitimilizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele. Usiziache kazi za mikono yako. Haleluya. Ghafla Mungu anaanza kushughulika na mahitaji yako. Ndio maana maandiko mengine anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana naye atawakweza kwa wakati wake. Ninakuombea ukabatizwe kwa tabia ya unyenyekevu katika jina la Yesu. Nasema ukabatizwe kwa tabia ya unyenyekevu katika jina la Yesu. Lakini pia unapata usaidizi. Namba 6, pia unapata usaidizi wa kiungu. Unapata usaidizi wa kiungu. Unapokuwa mnyenyekevu unapata usaidizi wa kiungu. Unapata usaidizi wa kiungu. Angalia kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 3:5, maandiko yanasema mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua, hiyo ni mstari wa 3. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tulioikatibu. Nilipenda sana hilo neno tulioikatibu. Yaani nyie, mimi ninapohubiria hapa au ninapowafundisha wale wanaonisikiliza, nina katibu, nina barua naandika ndani ya mioyo yenu. Haleluya. Sasa Paulo alikuwa amewaandikia Wakorintho, angalia kwenye ule mstari wa 3 anasema mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tulioikatibu, iliyoandikwa si kwa wino bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Haleluya. Sasa angalia mstari wa 5. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Ile divine help ule, ngoja nikwambie, siku utakapojua, yani siku utakapojaribiwa kufikiri unaweza kujisaidia wewe mwenyewe, hiyo ndio siku yako ya kuanza kuanguka kwenye maisha yako. Hello. Moja ya kitu ninachotaka kuambia hata mimi nilioko hapa, nataka kueleze, siku nitakapofikiri naweza mimi mwenyewe, Na ndio na nikaacha maombi, nikasema mimi naweza tu, najua ujue ndio siku ambayo Pastor Jesse ameanza kwenda chini. Hello. Kwa nini ninachotaka kukufundisha hapa ni kitu gani? Mungu angetamani wakati wote mimi na wewe tumtegemee yeye. Iwe ni kwenye mambo ambayo yanaonekana ni madogo au ni mambo makubwa, lazima tumtegemee yeye wakati wote. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Mungu ni Mungu, anabaki kuwa Mungu. Ndio maana napenda hilo pambio, anasema atabaki kuwa Mungu. Haleluya. Sisi tunaruhusiwa, Mungu ametupa nafasi ya kwenda mbele zake kuomba. Na yeye ndo anayechagua anatosheleza namna gani. Kazi yetu sisi ni kuendelea kumuomba yeye. Na ukijua hili, nilikuwa nasoma siku moja, niliwahi kuhubiri kwenye hii Zaburi ya 33. Angalia Zaburi ya 33 nikuonyeshe hapa. Angalia Zaburi ya 33 mstari wa 16. Zaburi ya 33 mstari wa 16 na 17. Angalia Zaburi ya 33 mstari wa 16 na 17. Haleluya, umefika pale? Leo ninakufundisha vitu vingi lakini kwa muda mfupi, kwa sababu na kitu nataka ukione hapa. Sema haleluya. Sema haleluya. Angalia, anasema hivi, hapana mfalme aokokae kwa wingi wa uwezo, wala shujaa aokoki kwa wingi wa nguvu. Anasema farasi hafai kitu kwa nguvu, wala amponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Amponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Kama nilipata uponyaji kama kiongozi au kama mchungaji, ujue nilipata huo uponyaji kwa neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu ndio iliyonisaidia. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Kuna kitu ambacho Mungu amekupa wewe kwenye maisha yako. Muulize mwenzako, mgeukie mwenzako muulize, kuna kitu Mungu amekupa kwenye maisha yako? Mgeukie tena wewe mwingine muulize, kuna kitu Mungu amekupa kwenye maisha yako? Ujue si kwa nguvu zako. Kuna watu ambao ulisoma nao, pengine wewe ulikuwa yani sio mbumbumbu, lakini kwamba walikuwa wanakutangulia mbele, lakini hawana, wako nyuma na wewe uko mbele kimaisha. Au mnajifanya mmesahau wale mliosoma nao? Yeah? Kuna watu ambao kimsingi walikuwa wametoka kwenye familia zenye uwezo kuliko labda ya kwako, lakini Mungu amekupa hatua moja kwenda mbele. Kuna watu ambao ni warembo kuliko wewe ambao umeolewa. Usijifanye wewe ni mrembo kuliko wale walio ambao hawajaolewa. Wewe usiwahi kufanya makosa hayo. Kuna watu ambao ni warembo na bado hawajaolewa. Sio kwa sababu wamelaaniwa, no, ni neema tu ya Mungu. Na ndio maana ukijua hili utaendelea kuishi maisha ya unyenyekevu. Kwamba aliyenipa mimi si kwa sababu alishindwa kumpa yule. Zamu yake ikifika Mungu atampatia. Lakini usijifanye wewe ni bora kuliko yule mwingine. Tunatofautiana majukumu, lakini hayo majukumu yasitufanye sisi kuinua nini mabega yetu. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Sasa inapofika kwenye namna ya kusikia sauti ya Mungu, kama ujue Mungu akishaona ya kwamba wewe sio mnyenyekevu, moja ya kitu kwanza unajishtukia huwezi pata usaidizi. Ghafla unaanza njia ukifikiri ndio yenyewe, unaipotea. Unaanza njia ukifikiri ndio yenyewe, unapotea. Mungu akupe neema. Unakumbuka wale wakina Miriam walisema kwani Mungu anasema na yeye tu? Yaani yeye ndiye anajifanya kwamba Mungu huwa anasema naye, mbona sisi asemi? Halo. Kiburi tu kiliwafanya Miriam na akapata ukoma. Wamekaa kikao wanajadili, kwani yeye anafikiri anasema na yeye tu. Mabibi na mabwana, neema ya Mungu ndio imenisaidia mimi na wewe kuwa hapa. Mungu akikupa kitu ni neema ya Mungu. Sijui upande wako, lakini mimi najua mahali Mungu aliniokota. Ndio maana huwa sitaki kuwaficha historia yangu, ili siku ambapo ukiniona niko kwenye viwango vya juu na Mungu amenibariki kwa kueleweka. Usiseme pastor amefanya, ujue mahali Bwana aliponitoa. Sema haleluya. Na mimi nadhani nisema atabaki kuwa Mungu. Yeye ndio ambaye anatufanikisha hatua kwa hatua. Yeye pekee ndio anayetufanikisha hatua kwa hatua. Ninakufundisha, unataka kuendelea kupanda kiwango cha juu, endelea kuwa mnyenyekevu.
Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Inasema mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. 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 Na jambo lingine ambalo faida nyingine ambayo nitakutajia, faida zingine ambazo zitakupa kusaidia unapokuwa mnyenyekevu. Mbali kwamba Mungu anakuongoza, lakini Mungu unajua anakupa njia ya kutoka. Pengine kuna kitu ambacho umekutana nacho hujui cha kufanya, yeye atakuonyesha njia. Unakumbuka wale wafalme watatu wakiongozwa na Yehoshafati walikosea njia, wakajikuta wameenda hawajui wanakoelekea, wamepotea. Ndipo Yehoshafati kwa sababu ya unyenyekevu akasema tumtafute nabii. Wakaenda kwa nabii. Na alipofika kwa nabii akasema kama nisingekuangalia wewe Yehoshafati nisingewatabiria hawa. Ndio akaita Elisha, andiko anatuambia akaita mtu mwenye kinanda. Alipopiga tu Roho Mtakatifu akashuka akaanza kutabiri na akawaambia, nafikiri Wafalme wa Kwanza mlango wa 3, akaanza kuwaambia nini ambacho wanapaswa kufanya. Bwana asifiwe. Nachotaka kuambia, unapokuwa unaongozwa na Mungu, Mungu hawezi kukuongoza ukakamatwa na adui yako. Kila mara atakuwa anakuongoza kuchopoka, poronyoka, sijui kama ni Kiswahili chenyewe. Hello? You will just escape from an attack. Hautaanza njia itakayokupeleka kwenye hasara. Hautawahi kuanza njia ikakupeleka kwenye hasara. Kila njia yako itakuwa ya mafanikio. Hello? Ndio maana ikiwa umepata hasara ya aina yoyote, iwe ni kwenye kazi au biashara, tubu kwanza. Mwambie Mungu, naomba unisamehe. Mbona? Kwa sababu Mungu, wangapi wanaamini Mungu ni Mungu wa faida na sio hasara? Hello? Kwenye Zaburi Isaya 48 mstari wa 17 anasema mimi ni Bwana mkombozi wako, nikufundishaye namna kupata faida. Nikufundishaye namna kupata faida. Unataka kuishi maisha yenye faida, lazima ufundishwe na yeye. Anasema nitakuongoza, nitakuelekeza njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu likikutazama. Nitakuongoza na kukuelekeza njia utakayoiendea. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Nitakuongoza. Kwa nini? Sababu Mungu yuko tayari kutuongoza. Kuna wakati Mungu atakuongoza njia ambayo usingedhani unaweza kuipita hiyo njia. Wakati fulani, miaka mingi iliyopita nikiwa sekondari, niliachwa na train. Na kuachwa na train maana yake nilipoteza karibu vitu vyote. Yaani maana yake ni kwamba ile tiketi ilikuwa inapaswa kunifikisha Mwanza, kwa sababu tiketi ya train maana yake tulikuwa tunapewa tiketi ya bure warrant, na unasafiri mpaka, mimi nilikuwa nasoma Kilimanjaro, unasafiri mpaka hapa Dar es Salaam, na unatoka hapo unalala darasani pale Tambaza, unatoka Tambaza unarudi tena kwenye train, ufahamu mtu unaenda unasafiri kwenda Mwanza siku tatu kwa train, umetoka mbali sana. Na wakati mwingine umeenda umesimama mguu mmoja, kwa sababu mabasi ni machache yakina Leyland CD. Sasa ukiona hujui ile wa basi ujue ni mtu wa siku hizi. Hello? Lakini unaenda unasimama mguu mmoja, miguu ikifika nyumbani utafikiri una matende. Lakini katika hali hiyo siku moja nikaachwa na train. Na nilipoachwa na train nilikuwa na ndugu yangu mmoja pale Kilimanjaro. Kwa nikaenda kwake kuomba, akaniambia mimi kwa kweli sina hiyo hela, kwa sababu akatoa hali ilikuwa ni tight kidogo. Kwa hiyo katika mazingira yale usiku wake niliomba sana. Nikaomba sana, hasa kunena kwa lugha. Nikaomba na kunena kwa lugha na kunena kwa lugha na kunena na yani kutafuta kujua nini cha kufanya. Ghafla Mungu akaniambia niondoke hiyo asubuhi niende mahali fulani. Kwa hiyo nikaamka asubuhi nikaanza kutembea. Kuna ndugu yangu mwingine alikuwa upande mwingine chuo cha ushirika. Nikiwa njiani, labda sasa najiuliza labda ni yule Mungu alikonielekeza au ni nini. Nikiwa njiani, tulipofika mahali kulikuwa na njia mbili za kupita.
Njia ya kupita katikati ya chuo cha CCP cha polisi na njia nyingine ya kupita kunyoosha upite shule ya Kibo, siku hizo wanaita Nyerere Primary. Katika hizo njia nikiwa nakaribia kufika hapo, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia, maana fupi ni ile ya kupita chuo cha polisi, ndefu ni hii, yani ni kama unazunguka. Lakini nataka kupita hiyo fupi, Roho Mtakatifu ananiambia pita huko. Nataka kupita huko, Roho Mtakatifu ananiambia pita huko. Nikaamua kufuata na hiyo njia. Kufuata, sijaenda sana, nikakutana na mama mmoja. Yule mama alikuwa ananifahamu kwa sababu mtoto wake tulikuwa tunasoma naye. Akanifurahia sana na nini. Akaniambia, mbona bado uko hapa? Nikamwambia nimeachwa na trainer. Akaniambia twende nyumbani, akanipatia hela. No, hapo hapo akafungua pochi, akanipatia hela ambayo ilitosha kuweza kwenda kata tiketi. Haleluya. Na kwa sababu sasa hapo, kumbuka hapo natumia imani kusafiri mpaka nifike Mwanza, sio mchezo. Kwa hiyo baada ya pale nikaenda, wakati naenda kukata tiketi, nauli yangu ilikuwa haijafika. Nauli yangu ilikuwa haijafika. Nikakutana na dereva wetu wa zamani, alikuwa anaendesha pickup ya mzee ya zamani. Hapo hapo, yani mimi natembea, nakutana naye, anambia unaenda wapi? Naenda kukata tiketi. Akanisindikiza. Kwenda kukata tiketi, ikakuta kumbe iko juu. Akaniongezea ikatosha. Haleluya. Haya, nilipoingia kwenye basi kesho yake, kwa sababu sasa hapo nimeenda kwa yule ndugu naye yule mwingine anasema hana hela. Kwa hiyo nikaamua kusafiri hivyo hivyo. Naingia tu kwenye basi nikakutana tena na mzee mwingine ambaye ni baba wa rafiki yangu mmoja tulikuwa tunasoma naye. Akaniambia unaenda wapi Jesse? Nikamwambia naenda Dar es Salaam. Akasema hey, tukafurahiana pale nini. Kila tukifika kwenye kituo cha chakula yeye ndo anambia wala usihangaike, mimi nitakulisha. Akanilisha mpaka nikafika huko salama. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Kuna faida kubwa ya kuongozwa na Mungu. Sometimes inaonekana kama vile ni kama vile unaonekana kama mtu ambaye ni punguani fulani, au ni kama mtu unapomwambia mtu ngoja nimsikilize Mungu au ngoja niongozwe na Mungu. Mtu anaweza kuona kwa sababu ana aka kakichwa, anafikiri kwamba aka kakichwa kake anaweza kumsaidia kujua mapenzi ya Mungu makamilifu. Kwa kumbe anakosea kitu ambacho alipaswa kuwa amekwisha kipata. Kuna mtu ananielewa anachozungumza hapa? Hello? Tuko pamoja hapa? Haleluya. Haleluya. Wengi wameingia kwenye makosa kukosa miujiza yao kwa sababu hawakumsikia Mungu. Ninakuombea mwaka huu hautakosa hiyo njia katika jina la Yesu. Inasema hautaingia kwenye hiyo njia ya hasara katika jina la Yesu. Na jambo la pili, amini jambo lingine ni kwamba Mungu anakuepusha na matatizo. Angalia kwenye Mithali 22:3 anasema mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Unapotembea, nisikilize vizuri, unapotembea na sauti ya Mungu, Mungu atakuficha. Kuna utayaona mabaya, kwa hiyo unajiepusha nayo. Lakini kama unatembea ni kipofu, lazima utakutana na mabaya. Hayo mabaya yatakuangamiza. Mwenye anasema, angalia hapo, mwenye busara, busara inapatikana kwa Mungu. Kumbuka kule tulikotoka. Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, wajinga huendelea mbele wakaumia. Ninakuombea hautawahi kuumia katika jina la Yesu. Angalia Mithali 22 hapo mstari ule unaofuata, mstari wa 4 na wa 5, anasema thawabu ya mnyenyekevu ambao ni kumcha Bwana, thawabu yake nini? Ni utajiri, heshima, nayo ni uzima. Haleluya. Thawabu ya mnyenyekevu anasema ni kumcha Bwana, ni utajiri na heshima na uzima. Miiba na mitego huwa katika njia ya mshupavu, yeye aitunzaye nafsi yake atakuwa mbali nayo. Mshupavu maana yake ni mtu ambaye anajifanya anajua njia. Miiba itampata. Lakini yule ambaye ni mnyenyekevu, anayefuata njia ya Mungu, uwe na uhakika hiyo miiba haiwezi kumchoma yeye. Sema miiba haitanichoma mimi katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini Mungu anaenda kuwasaidia katika jina la Yesu? Sema haleluya. Sema haleluya. Na mwisho kabisa, kwenye faida nyingine ambayo tunaipata ni kwamba Mungu anaanza kukutengenezea Au anakufundisha fursa za kufanikiwa. Anakuunganisha na fursa za kufanikiwa. Mithali 16:9 anasema, moyo wa mtu ufikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Bwana huziongoza hatua zake. Bwana huziongoza hatua zake. Hatua zenye mlipuko, hatua zenye mafanikio ni zile unazoongozwa na Bwana. Na ndio maana mtu anayeongozwa hatua moja na Bwana anamzidi yule asiyeongozwa na Bwana hatua 1000. Hello. Bwana asifiwe. Hatua hii, heri utembee na Mungu na hatua hii moja, uongozwe na Mungu, kuliko utembee hatua 1000 pasipo Mungu. Leo tunaona watu wengi wanatembea njia sio ile Mungu aliwafundisha na wamepata hasara. Lakini wewe ninakuombea hautapata hasara katika jina la Yesu. Inasema hautapata hasara katika jina la Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna ushauri ambao ninaweza kukupa, kuna ushauri ambao unaweza kukupa ambao unaweza kusaidia ukapata unyenyekevu. Kuna ushauri wa aina tatu ambao unaweza kusukuma ukapata unyenyekevu. Haleluya. Ya kwanza ni vizuri uwe na shauku. Uwe na shauku ya kuwa mnyenyekevu. Kwa kitabu kile cha Zaburi ya 63 mstari wa kwanza anasema, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu wako, patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Hiyo ni mstari wa pili, hiyo Zaburi ya 63. Ndivyo nilivyokutazama patakatifu pako, nizione nguvu zako na utukufu wako. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Mstari wa 4, ndivyo nitakavyobariki maadamu ni hai, nitakavyokubariki maadamu ni hai. Kwa jina lako nitainua mikono yangu. Nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta vinono, kinywa changu kitakusifu kwa midomo yangu ya furaha. Nitapokukumbuka kitandani mwangu, nitakutafakari wewe makesha yote ya usiku. Maana wewe umekuwa msaada wangu, uvulini mwa mbawa zako nitakushangilia. Huyu mtunga Zaburi ana kiu na shauku. Unapokuwa na kiu na shauku, chochote unachokihitaji kutoka kwa Bwana, Mungu anakupatia. Mwaka huu tuna kiu ya kuona ongezeko la kanisa hili. Mungu hatatuaibisha katika jina la Yesu. Inasema hatutaaibika katika jina la Yesu. Inasema hatutaaibika katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Na jambo lingine, unaweza kufunga na kuomba. Kwenye kitabu cha Mathayo 17:21 anasema mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Kuna tabia zingine za kimungu hazioti hivi hivi mpaka umezilazimisha kwa kumsihi Mungu na kwa kufunga na kuomba mbele za Mungu. Haleluya. Kwa mfano, mtu kama ana hasira au kama mtu ana sio, yani ni mtu ambaye ana udhaifu wa uzinzi, kama sio mfungaji, hilo jambo litaendelea kumsumbua. Hello? Unajua kuna watu wana udhaifu wa uongo. Hello? Ni udhaifu. Ndio maana mtu ambaye anayefanikiwa ni mtu anayechunguza udhaifu wake ni upi. Wangapi huwa wanajichunguza kwenye maisha yao ya kiroho? Hata mimi huwa najichunguza. Kwa sababu kama hautajichunguza ni ngumu sana Mungu kukusaidia. Lakini unapochunguza ukagundua kuna udhaifu huu, jitahidi kwenda kwenye magoti mbele za Mungu. Hello? Wewe sema tu huu ni udhaifu wangu. Sio mpango wa Mungu. Sema nakataa. Nakataa kila aina ya udhaifu. Kwenye kitabu kile kwenye kitabu cha Galatia, kwenye Galatia 5 mstari 16 anasema enendeni kwa roho kama mtatimiza tamaa za mwili. You know? Kwenye Warumi 8:26 anasema kadhalika roho hutusaidia udhaifu wetu.
Nendeni kwa Roho kama mtatimiza tamaa za mwili. Rumi, hiyo ni Wagalatia 5:16. Warumi 8:26 anasema kwamba kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu. Unaweza ukafunga, ukaomba, ukajisalimisha kwa Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu akushughulikie hicho kitu kinachojaribu kumea. Ukiendelea nacho, kadiri unavyoenda juu kitakuaibisha. Hello? Mtu mmoja aliniambia hekima fulani ikanigusa sana. Akasema aibu ya nyani ni pale anapopanda mti, kwa sababu kule makalio yake yanaonekana wazi zaidi. Usalama wake akae chini, lakini akianza kupanda mti ndio kila kitu kinakuwa wazi. Hello? Hata ile nyumba, mnakumbuka habari za mhubiri aliyekuwa anahubiri habari za nyumba Jumapili? Ile nyumba iliyojengwa juu ya mchanga na juu ya mwamba. Nyumba iliyojengwa juu ya mwamba na iliyojengwa kwenye mchanga, kabla ya mvua zote zinalingana. Hello? Lakini ile nyumba ambayo imejengwa juu ya mchanga na juu ya mwamba, mvua inapokuja ndio unajua tofauti ya nyumba iliyosimama kwenye mwamba imara na nyumba ile iliyojengwa juu ya mchanga. Nataka nikwambie, usisubiri wakati umejaribiwa. Shughulika na hicho kinachokusumbua. Shughulika. Ni mimi kama mchungaji nakufundisha vitu ambavyo ni practical. Ni vitu asilia. Chochote nachoonaga hakiko sawa na kishughulikia mapema kwenye maisha yangu. Hello? Kwa sababu kadiri unavyoenda juu kitakuaibisha. Wakati utakapopata changamoto fulani kitakuaibisha. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Hello? Jamani, kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa? Kwa mfano, ukiwa unajua wewe una udhaifu wa wanawake, usikae karibu na usikae karibu nao. Wasalimie Kichina. Au hujasoma andiko ni? Kwenye Wakorintho wa kwanza 7, kasome mstari wa kwanza. Anasemaje kwenye hilo andiko? Anasema kwenye, ngoja nikusomea hapo. Nafundishaga vijana sana ile andiko. Bwana asifiwe. Na lingine, usichukue zawadi. Fundisha sana hii mashuleni, wale vijana wa mashuleni nawaombea sana. Moja kitu naomba sana Mungu anisaidie mje mrudi kwenye mashule. Haleluya. Haleluya. Angalia anasema, basi kwa habari ya mambo yale niliyoandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke. Ni heri mwanaume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe. Hello? Jamani, wangapi wanalipenda neno la Mungu? Neno la Mungu liko hivyo. Ni ushauri. Biblia inasema, yani ukiona kuna shida usimguse mwanamke. Maana yake ni pamoja na kusalimia. Kama unaona kuna shoti, nipe mkono wako mama. Kama unaona kumsalimia unasikia shoti, kwa nini umsalimie? Si umsalimie kichina hivi. Halo. Vijana mnanisikia? Haleluya. Nasema haleluya. Vijana mpo? Sio tu vijana, hata wanaume. Kama wewe ulikuwa ni mwizi wa kuchomoa chomoa vitu nyumbani nini, hata ukienda kanisani wakikupatia kushika hela usishike. Sasa sijisema kwa sababu nachosema, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unaweza kujaribiwa ukaiba hiyo hela. Hello? Biblia inasema chukia zawadi. Hiyo nakupa homework, katafuta hilo andiko lilipo. Biblia inasema chukia zawadi nao utaishi. You see, usipokee zawadi kama hujui faida yake ni nini. Kwa nini napewa hiyo zawadi? Sababu zawadi hiyo inaweza kukuweka kwenye kona ambayo utawahi kuichomoka hapo. Ni hekima. Ni hekima. Hello? Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Kwa hiyo shughulikia maombi ya kufunga na kuomba yanashughulikia kila aina ya udhaifu, ambao mojawapo ni kiburi na kujiinua. Hii nimekupa tu mifano mingine ya kando kando, lakini nataka uone kwamba kiburi ni Tabia iliyojengeka ndani ya mtu inakunjwa na kushughulikiwa kwa njia ya maombi. Inakunjwa na kushughulikiwa kwa njia ya maombi. Hello? Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Mungu akupe neema, uende mbele za Mungu na Mungu akuinue katika jina la Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Na mwisho jambo lingine, liweke neno la Mungu ndani yako. Kama hivyo unaona neno la Mungu linapokuja, neno la Mungu ni kwenye kitabu hicho cha Ibrania mlango wa 4 mstari wa 12 anasema, ngoja nikusomee ile andiko, ni upanga ukatao kuwili. Angalia Ibrania mlango wa 4 mstari wa 12 anasema hivi, anasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma na kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Anasema hakuna kiumbe kilicho wazi mbele yake, lakini vitu vyote vitupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yake. Bwana asifiwe. Nachotaka kuonyesha hapa ni kitu gani? Neno la Mungu kiliruhusu. Siku zote ukiona neno la Mungu linahubiriwa au linafundishwa au unalisoma haligusi kitu kwenye maisha yako, ujue tayari umekufa kiroho. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Neno la Mungu ukiona umelizoea, ujue tayari either unakufa au umekufa kiroho. Sababu kila siku tunajifunza kitu kutoka kwenye uso wa Mungu. Ukijiweka wazi, Mungu atakufundisha kitu kwenye moyo wake. Na hicho kitu kila unapo, kwa fulani nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, tulikuwa chuoni kule Kenya. Na akaja kwangu akawa ananiambia jinsi ambavyo anaona kama anavyozidi kukaribiana na, yani anavyozidi kumjua Mungu, anaona yeye ni mdhaifu zaidi. Nikamwambia ni bora ujione ni mdhaifu zaidi, lakini umekaribia na Mungu, kwa sababu Mungu ataendelea ukiomba Mungu atakusaidia, kuliko ukae mbali na yeye ukajifikiri uko salama, kumbe hicho unachofikiri uko salama ni kwa sababu hujakaribia na yule ambaye anaweza kukuchunguza. Daudi alikuwa anasema namna gani? Anasema unichunguze moyo wangu. Sehemu nyingine anasema ukichunguza ukiniambia mashauri yako nitayakimbilia. Wangapi kusoma hizo zaburi za Daudi? Daudi alikuwa na, kwa nini Daudi mmojawapo ya tabia aliyokuwa nao ni unyenyekevu? Kwa sababu ndani yake alikuwa anatamani Mungu amchunguze. Neno la Mungu lina uchunguzi ndani yake. Neno la Mungu limejaa wapelelezi wa ufunuo ndani yake. Ukiza hilo nalijua, hilo aliliwahi kufundisha, hilo nalijua, hilo nalifahamu, hilo uwe na uhakika hauwezi, hilo neno haliwezi kukusaidia. Haleluya, haleluya, haleluya. Au neno la Mungu linapokuja ukasema hili neno ni la fulani, hii sio la kwangu, fulani angekuwepo. Wewe nikueleze, hiyo nao ni kiburi. Halo? Neno la Mungu unapokwenda mahali popote. Siku ile ya praise and worship niliona Mungu akinihudumia. Alafu uliona Boaz ananiita mbele, nikamwambia, nikamfanyia ishara, wewe endelea tu. Kwa sababu hata mimi nataka kutembelewa. Ile kwa kule nyuma natembelewa na Roho Mtakatifu, au mtu ananiambia tena mimi nikahudumie wengine, na mimi je, lini nitahudumiwa? Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Halo? Tena siku hiyo naona ni Roho Mtakatifu amenikumbusha. Alienda kuombea watu unyenyekevu. Unakumbuka hiyo siku? Ya imekumbuka, hata nilikuwa sikumbuki. Nilikuwa nakumbuka kile nilichomjibu, nikamwambia wewe endelea huko. Wewe endelea na mimi nihudumiwe. Nilikuwa nimelala pale katikati ya lango kuu la kuingilia kanisani. Kwa nini? Kwa sababu umefika mahali unaona unahitaji Mungu pekee. Na tutaka kuambia, unapoingia ndani ya kanisa, unapoenda kwenye neno la Mungu, unaposoma Biblia, unaposoma kitabu, ruhusu neno la Mungu lizungumze na wewe. The moment neno la Mungu halipati nafasi kwenye maisha yako, tayari kiburi kimeingia. Nikamwambia yule ndugu yangu kule Kenya, nikamwambia wewe endelea kukaa karibu naye. Nikapata ufunuo pale pale, nafikiri niliwahi kuandika kwenye kitabu mahali kwamba Unajua, kumjua Mungu kuna kufanya uendelee kujiona wewe udhaifu wako. Sasa Mungu ni mtakatifu sana. Mungu amejaa utukufu sio kawaida. Hello? Yeye amekamilika. Sisi tunakamilishwa kila siku kupitia neema ya Mungu. Kila siku unapozidi kujua ukweli unaambia Bwana nisaidie. Bwana nisaidie juu hili. Bwana nisaidie. Unapolia na kumuuliza Mungu, Mungu anakufikisha kwenye kiwango kingine. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Mungu akupe nafasi ya neema, hilo neno la Mungu likae ndani yako. Na mwisho, jiunganishe na wapakwa mafuta. Jiunganishe na wapakwa mafuta. Anasema mpokeaye nabii kwenye kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 40 na kuendelea, anasema ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu za kinabii. Ampokeaye, yani unapopokea mtumishi wa Mungu kuna thawabu aliyoibeba. Kuna mtu anaelewa anachozungumza? Wakati wa praise and worship, yule mtumishi wa Mungu kwa nini aliongozwa? Kwa nini hakuongozwa watu wapate kazi? Kwa nini hakuongozwa watu waponywe? Kwa nini aliongozwa juu ya watu kunyenyekea? Yule mtumishi wa Mungu Boaz alipokuja hapa. Na hata wakati Roho Mtakatifu anaweka somo hili, hata sikujua connection ile inaendaje mpaka kusikia sauti ya Mungu. Lakini Roho Mtakatifu aliweka hili somo, nikasema nitaliandika na nimeandaa hivi, na naona notes ni nyingi. Ninachotaka kukuambia hapa nini, mtu wa Mungu? Mungu unapojiunganisha, kwa mfano wale walioenda mbele, ina maana kuna grace fulani waliipata. Unapojiunganisha na utumishi wa Mungu akakuwekea mkono wa kufanya nini, kuna kitu kinaachiliwa, kuna jambo Mungu analifanya kwenye maisha yako. Sema haleluya. Wangapi wamejifunza kitu siku hii ya leo? Kuanzia leo ninaona Mungu akisema na wewe mambo mengi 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 katika jina la Yesu. Naomba usimame pale ulipo. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.